Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban barakan fih wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والنصر الحق بالحق ولا هاديك إلى صراطك المستقيم ولا آله وصحبه وسلم. أما بعد، نويت التعلم والتعليم ونفع والانتفاع والفائدة والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودلالة على الخير. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu na kipenzi wetu Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa katika darasa letu la tafsir Suratu Nasr, ndugu zangu Waislamu, ni sura ya Victoire na ni sura kwa taratibu ya musahafu ni sura 110 na inalingana na Suratul Kauthar, isipokuwa Suratul Kauthar ndio yenye inahesabiwa kama ni sura fupi zaidi kwa kuwa maneno yake, kilma zake ni ndogo sana. Na Suratul Nasr, ndugu zangu Waislamu, ina jina zaidi ya moja. Inaitwa Suratul Nasr, inaitwa Suratul Fath. Naam, tuna sura nyingine ndani ya Qur'ani inaitwa Suratul Fath. Bismillahir Rahmanir Rahim, inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Ile ndio inaitwa Suratul Fath. Lakini wanachuoni Suratul Nasr hivyo hivyo inaitwa Suratul Fath kwa kuwa ndani yake kuna Fathu Makkah. Ndio inaitwa katika majina Suratul Nasr inaitwa Suratul Fath hivyo hivyo. Hivyo hivyo ndugu zangu Waislamu, inaitwa Suratul Wadia kwa kuwa ni sura iliteremuka katika Hijjatul Wadaa, hija ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mwisho, ndio hii sura iliteremuka. Na Suratul Nasr, ndugu zangu Waislamu, maana Suratul Fatih, Suratul Nasr ilipoteremuka, waswahaba waliposikia ile bishara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya victoire, basi maswahaba walifurahi sana. Naam, wana haki ya kufurahi kwa kuwa walidhulumiwa kwanza, walitolewa manyumbani kwao, yani walinyanyaswa, wakadhibiwa, wengine wakauawa. Sasa je, ikija bishara wasifurahi? Walifurahi, maswahaba walifurahi, isipokuwa baadhi ya maswahaba wakiwemo Abbas ibn Abdul Muttalib radiyallahu ta'ala anhu na Saidina Umar. Abbas alionekana mwenye kulia, bishara inakuja ya nusra. Wote wakafurahi kuona kama tulikuwa naishi maisha ya dhiki, tukinyanyasika, sasa na sisi tunataka kuishi vizuri. Mtume akamuuliza Abbas, mayubukika ya ammi? Akamuuliza, nini nakuuliza ami yangu, nini nakuuliza? Ni ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abbas akasema, ya Rasulullah, nafahamu kwa maneno ya Allah, nafahamu kama kuondoka kwako hapa dunia inakaribia na hivyo hivyo kifo chako kinakuwa karibu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwangalia ami yake akasema ajal, akasema naam, ni kweli. Kwa kuwa maswahaba walipofurahi walifurahia ni nusra, walifurahia ni fatah, lakini Abbas akakuwa anafahamu maana iliyokuwa ya ndani zaidi katika Suratu Nasr. Akafahamu kama hii jambo inakamilika, Mwenyezi Mungu anatukamilishia jambo, yamaanisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka kuachana na sisi, anataka kuaga dunia. Ndio ilikuwa sababu ya yeye kulia kuona kipenzi wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataachana nao kwa muda wa karibu. Warabu wanavyosema, idha tamma la amru bada naksuhu warakibu zawalu idha maqilahu. Donc Warabu wanasema kitu ikikamilika maana yake inamaanisha inaenda kuanguka ama inaenda kumalizika. Na ulikuwa na vitu, ulikuwa na mali, ulikuwa na cheo fulani, lakini ile cheo inaanza kuteremuka, mali inaanza kuteremuka, jua kama uanze kuchunga kama inaenda kumalizika. Na kwa katika khilafa ya Saidina Umar bin al-Khattab, Saidina Umar bin al-Khattab katika majlisi yake mara nyingi alikuwa akimuhusisha Ibn Abbas. Baadhi ya maswahaba wakatizama wakasema, mbona anamuhusisha kijana mdogo Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas? Abdullah ibn Abbas kama ni kijana ya rika kama Abdullah ibn Abbas, sisi wote tuna vijana kama yeye, Kwa nini vijana wetu nao hawaje katika hii kikao? Na ile kikao ni kama kikao leo tunajua kikao ya gouvernement, ndio ilikuwa kikao ya kuongoza khilafa ile wakati ya Sayyidina Umar, Khalifa Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Basi wakamweleza Sayyidina Umar shakwa yao. Walipomweleza Sayyidina Umar akataka kuwajuza kwa nini anamuhusisha Ibn Abbas katika kikao. Akawasomea Suratu Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath. Alipomaliza kusoma akawaeleza maswahaba, akawaeleza nyinyi mnafahamu nini kutokana na hii aya, hekima gani ya hii aya iliteremuka? Maswahaba wakasema ilikuwa ni bishara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamupatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nusra na fatih Makka, na hivyo hivyo akishazipata ile nusra na fatih Makka, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akithirishe kumsabih Mwenyezi Mungu na kumuhimidi na kumuomba msamaha kwa wingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile ilikuwa ni jibu ya maswahaba kwa Saidina Umar ibn al-Khattab. Saidina Umar akamgeukia Ibn Abbas. Alipomgeukia Ibn Abbas akamweleza, na wewe Abdullah unafahamu nini, hekima gani ya hii sura kuteremuka? Abdullah ibn Abbas akamweleza Saidina Umar akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, mimi nafahamu kinyume na hapo. Mimi nafahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amemjuza, akimjuza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama muda wake wa kuondoka umekaribia. Hii ni katika fahamu ya watu kutokana na Suratu Nasr. Hivyo hivyo katika khilafa ya Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz naye wanachuoni wanamuhesabu kama ni khalifa wa tano, alikuwa ni tabia, ni katika matabiina. Naye katika khilafa yake kulikuja wafdu, kulikuja wageni kutoka Hijaz. Hijaz ni Maka na Madina. Katika wale wageni wanakuja kutoka Maka na Madina, walipofika Sham, kitu ya maajabu, akaona miongoni mwa wale msafara kuna kijana mdogo, kijana mdogo kwa umri, alikuwa na miaka 13. Basi na ya maajabu zaidi, ule kijana ndiyo akawa mzungumzaji wao, yani porte parole wao. Akashangaa, akasema watu wengi, watu wakubwa, wazima, wenye hekima wanajulikana, kwa nini wanaweza kumpisha mtoto mdogo njo awe mzungumzaji wao? Akawaeleza, kwani hakuna yeyote mkubwa anaweza akatukazungumza naye badala ya huyu mdogo ule? Basi moja kwa moja yule akamweleza, ya Amir al-Mu'minin, almar'u bi asgharaihi qalbihi wa lisanihi. Akamwambia, ya Amir al-Mu'minina, mtu hupimwa au muja hupimwa kwa mambo mawili, kwa viungo vyake viwili. Akamwambia moyo wake na ulimi wake. Ikiwa kama ulimi wake utakuwa na busara ya kuzungumuza na hekima kuzungumuza, na ikiwa kama moyo wake utakuwa na hifadhi, ana hifadhi na akili yake na hifadhi sana, basi huyu anatangulizwa katika jamii. Ya Amir al-Mu'minin. Akaendelea kusema, ya Amir al-Mu'minin, ikakuwa vipimo ni kama hivyo unavyopima wewe, unavyopima vipimo, huyu mrefu, huyu ni mrefu, huyu ni mfupi, huyu ni mkubwa kwa umri, huyu ni mdogo kwa umri, huyu ni mweupe, huyu ni mweusi, basi wewe ya Amir al-Mu'minin haungekaa kwa ile kiti wewe unaikaa. Moja kwa moja Saidina Umar ibn Abdul Aziz akaelewa kwamba wao walimtanguliza huyu kijana au mzungumzaji wao kutokana na akili yake. Hivyo njo Ibn Abbas alikuwa kwa Saidina Umar ibn Khattab hivyo hivyo. Hivyo hivyo inakuja katika khilafa ya Abdul Malik bin Marwan. Abdul Malik bin Marwan naye katika ile khilafa Banu Umayya. Huyu naye katika majlisi yake, siku moja anakuja katika majlisi yake, anamkuta kijana mdogo mubedui bedui, yani mtu wa kijijini, wa vijijini hivyo. Majlisi yake ni majlisi ya watu wakubwa, watu wenye busara, wenye elimu, lakini kwa nini mtoto kama huyu, kisha kijana mdogo anaonekana anatoka kama village, yani mbedui bedui hivi? Kwani sisi hatuna kazi kutuletea watoto wadogo wadogo katika majlisi yetu? Basi moja kwa moja ule kijana akainuka akasema, ya Amir al-Mu'minin, watu kijijini wanaangamia na njaa, watu kwa miaka wanakufa kwa kuangamia kwa njaa. Ya Amir al-Mu'minin, ikiwa ile mali, hiyo mali munayo ni ya Mwenyezi Mungu, ikiwa ni mali ya Mwenyezi Mungu, kwa nini munayafungia kwenu? Ya Amir al-Mu'minin, Na ikiwa kama ni mali ni ya kwenu, kwa nini hamuyatolee zaka na sadaka ya Amir al-Mu'minin? Ikiwa ni mali ni ya kwetu sisi, kwa nini hamutupe sisi wenyewe? Basi Abdul Malik bin Marwan akawa amekaa kimya, akasema wallahi kijana huyu hakuniachia nafasi yoyote ya kujitetea. Yani hapa tunajifunza nini? Masala haiende kiumri, masala haiende kiukabila, masala haiende kirangi. Oh, huyu njoo iko hivi, njoo apewe hivi, yeye atazungumuza, ndio hapana. Ni kuangalia mtu ana ulimi yake nazungumuza nini, ana hikima, ana busara, akili yake inahifadhi vipi. Hivyo ndio Uislamu ilikuja kutufunza sisi. Idha jaa nasrullahi wal fath, na pindi itakapokuja nusra na ya Mwenyezi Mungu na fatihi yake. Wanachuoni wanasema nusra, Mwenyezi Mungu kuleta nusra yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Na wengine wanachuoni wengine wa tafsiri wanasema ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuleta nusra kwa Waislamu wote na kwa mtume, maswahaba na Waislamu wote dhidi ya makafiri na mushirikina. Maana yake ni nusra ya Mwenyezi Mungu anaahidi. Wal fath, na hapa al-fath inakuja idha jaa nasrullahi wal fath, na hapa fath inakuja ni fath Makka, walivyosema wanachuoni wa tafsiri wanasema itakapofunguliwa na kufunguliwa mji wa Makka. Wanachuoni wengine wakaenda plus loin, mbali zaidi, wakasema hapana, sio mji wa Makka peke yake, ni kufunguliwa kwa miji yote. Waraaita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, pindi utakapoona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Ndiyo ilipokuja ile Fateh Makka, Waislamu walikuja, watu walikuja wengi kuembrace, kuingia katika dini ya Uislamu. Na wanasema waliokuja wengi zaidi ni Ashaariyuna min al-Yemen, ni wa Ashaira, yani ni kabila moja ya Yemen. Walikuwa Yemen, walikuja wengi zaidi, kiwango walikuja wengi 700. Ile 700 kwa dunia leo tukaona tunaona ni watu wadogo tu, lakini hapa 700 ni ile zamani, ni quinze siècle ilipita. 700 ni kama leo tutasema 70,000, ni kama tutasema 700,000 ya watu wanakuja kusilimu. Wanakuja kusilimu au wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa pamoja, sio jambo la kawaida. Ndio Mwenyezi Mungu asivyo, waraita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Inasemekana hawa Yemen walipokuja wakakuja na takbirat, wakitoa takbirat na tahlilat na tasbihat, Allahu akbar Allah. Walikuja kabisa, yani ile pressure mnakuja nayo njiani, hata kama kuna offensive yote mbele hawatawaweza. Wanachuoni wanasema, na kwa nini walikuja dakika ya mwisho kuingia makundi kwa makundi? Kwa nini hawakuingia mwanzo wa Uislamu afuaja, makundi kwa makundi? Wanachuoni wanasema baadhi ya makabila ya Waarabu walijizuia kuingia katika dini ya Uislamu, walikuwa natia sharti katika maisha yao, wakasema ikiwa kama huyu kweli ni mtume wa kweli, basi atapata fathu Maka. Akifungua mji wa Maka na kautawala yeye, Uislamu kautawala, manake ni mtume wa kweli. Na ikiwa kama hataweza kufungua Maka, mji wa Maka, basi itakuwa sasa yeye si mtume wa kweli na hatutamwamini. Alipofungua mtu Maka, mtume alipofika Maka, alipofungua, basi watu wakaingia kwa makundi kwa makundi katika dini ya Uislamu. Nafikiri na wakati wetu naisha. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba waj'alna min ibadika as-salihin mukhlisin mukhlasin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillah.